Hello.
Yes, hello.
Yes.
Habari ya leo mami?
Nzuri.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Ndio.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Oh.
Ulikuwa umetutumia SMS mama, ukasema kuna shida unapitia. Ni nini? Hebu tuambie.
Kuna mwanaume naishi naye saa hizi.
Mwanaume ni mume wako, ni boyfriend?
Ni mume wangu.
Mumeoana ndoa ya halali ama come we stay mami?
Kamisa.
Kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Miezi 7.
Miezi 7.
Ndio.
Wazazi wako wanajua kwamba umeolewa na yeye?
Wanajua.
Na wazazi wake wanakujua?
Hana wazazi.
Hana wazazi, eh?
Oh, hana wazazi.
Lakini watu wa kwao wapo, watu wa kwao ambao wanajua, wanakufahamu kama mke wake. Alright mami, tuambie kitu gani kibaya?
Mimi nimeishi na yeye, alinipenda nikiwa na ujauzito.
Alikupenda ukiwa mjamzito?
Ndio.
Huo ujauzito ulikuwa wake?
Hapana.
Ulikuwa wa mwanaume mwingine?
Ya.
Wakati alikupata ulikuwa na mimba ya miezi mingapi mami?
Nilikuwa na mimba miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6.
Sasa yeye akakupenda na mimba yako ya miezi 6. Hapo ndo mlijuana?
Hapo ndo tulijuana, alafu nikaja kuishi naye mwezi wa 11.
Sasa wewe baada ya kujua na yeye uko na mimba, ukakubali kuingia na yeye katika ndoa. That is November last year.
Yes.
So kitu gani kimefanyika sasa hivi mami?
Sasa nimeishi naye toka hiyo muda yote, alikuwa mzuri tu. Sasa imefika wakati nikajifungua.
Yeah.
Wakati wa kujifungua nilipitia operation.
Oh, ulifanyiwa CS.
Sasa toka hapo nimetoka hospitalini nikakuwa tu niko sawa, hakuwa na mambo. Sasa ile wakati nilienda nikatolewa urine paper,
Urine paper ni nini?
ile karatasi ya kinga mkojo.
Oh, ulikuwa discharge hospitali na ukaachwa na karatasi?
Wakati niliachwa naye 2 weeks.
Kwani ulikuwa na complications?
Hapana.
Okay.
So after hapo nimeenda kutolewa urine paper na akabadilika tu mara moja. Sasa after kutolewa hapo nikamaliza siku 2 na akaanza kunilazimisha kufanya tendo la ndoa hapo.
Yeah.
After 2 weeks akakwambia anataka kufanya mapenzi na wewe. 2 weeks postpartum. Na wewe ulikuwa unajua kwamba baada ya kujifungua na CS unafaa kukaa wiki ngapi ndio ujihusishe?
Daktari alikushauri kwamba unafaa kwa baada ya miezi mingapi ama wiki ngapi ndio ukutane na mumeo kimwili?
Niliambiwa nikae miezi 6.
Miezi 6 ama wiki 6?
Niliambiwa nikae miezi 6 kwanza ndo nikuwe at least niko sawa.
Daktari alikushauri kwamba ukae miezi 6
Ndo nishiriki naye tendo la ndoa.
wala sio wiki 6. Huyu daktari ulizaa katika hospitali ama ulitafuta mkunga?
Hospitali.
Professional hospital. Akakushauri kwamba ukae miezi 6, after miezi 6 ndio ushiriki tendo la ndoa.
Juu ya kidonda haikuwa imepona.
All right mami, pole. So after 2 weeks mumeo anataka mfanye tendo la ndoa. Hello?
Sasa
Okay, endelea.
Sasa after hapo nikijaribu kumkataza hanisikizi, nile kunilazimisha tu. Anakuja na anakunywa pombe, anakuja anaanza kuniambia anaenda kwa wanawake nje basi. Sasa mimi inabidi namwacha tu.
Kwa hivyo ulifanya mapenzi na mume wako wiki 2 baada ya kujifungua? Yani in short he raped you because that is forceful sex. Pole sana mami.
Na ukikataa nakwambia ataenda kutembea na wanawake nje. Kwa hivyo alikuwa na kublackmail.
Sasa kwa hiyo tu maneno ananiambia mimi natake advantage, yeye amenisaidia, mimi sitaki kumsaidia, inabidi tu mimi namwacha.
Anakuambia amekusaidia kwa sababu yule mtoto si wake ama?
So wewe pia sasa inabidi wewe una give in kufanya na yeye tendo la ndoa kwa sababu anakublackmail kwamba anakusaidia.
Sasa Ndio, ananiongelesha maneno machafu, ananiongelesha maneno ya kuumiza.
Anakuonesha madharau.
Sa inabidi
Na majukumu ndani ya nyumba anatekeleza, labda anafanya majukumu yake kama mwanaume ndani ya nyumba.
akifanya hivyo ananitukana, ananiongelesha vibaya. Hata akinunua dawa tu peke yake mimi kutumia ananitukana, ndio afanye hivyo.
We mami, Sasa wewe mwenyewe unahisi vipi? Hali yako iko vipi? Umepona ama anaendelea kufanya na wewe tendo la ndoa na maumivu na mauchungu yote hayo?
Anaendelea kufanya hivyo na uchungu. Sasa imefika mahali tumbo inaniuma kila wakati. Nikijaribu kumwambia niende hospitali, ananiambia hana pesa.
Na nikuulize, uko kwa family planning? Kwa sababu huyu mtu akikupachika mimba sasa hivi you are risking your life, eh?
Nilienda nikikaa miezi 3.
Ulienda ukaweka family planning.
Juu hakukuwa anataka niweke.
Na ile 6 week visit ya daktari ulienda, daktari akakuangalia?
Nilienda,
Na ulimwambia daktari kwamba umekuwa ukifanya ngono?
ya nilimwelezea.
Akasemaje?
Sikuambiwa chochote, sababu nilielezeana tu ni ile ya kuforce, but hawakunieleza chochote.
Na mami, umejaribu kushare whatever is happening to you to your parents? Ulisema kwamba wazazi wako wanajua kwamba huyu mwanaume amekuwa. Umejaribu kushare whatever is happening to you to your parents?
Ya, nimeambia wazazi wangu, wamemwambia niachilie niende nyumbani, hataki.
Wazazi wako wamekuambia urudi nyumbani kwenu ulikozaliwa.
Hata wakamwongelesha, lakini yeye hataki kunipa transport, hataki kuniachilia nitoke.
Yeye hataki utoke.
Hataki.
Na wazazi wako hawawezi kukufuata wakuchukue kwa lazima?
Nimejaribu kuambia saa hapo sijui, juu aliniambia atanitafutia transport.
Mami, mwanaume ambaye ulipata naye mimba, yeye yuko wapi katika hii picture?
Yeye yaani alinipatia mimba na akataka nitoe, lakini mimi sikutaka kutoa.
So yeye toka umepata mimba ambako umeolewa hajawahi kukuongelesha wala wewe hujawahi mtafuta.
Sijawahi mtafuta, hata hajui kama nimejifungua.
Wewe waonaje? Maana tuko ndani ya Sizikwi Nayo, na wewe waonaje? Wataka kuendelea kukaa hapo dhulumiwe ki ndoa, ama unaona heri urudi kwenu nyumbani angalau uwe penye uko na furaha na uko na amani? Wewe waonaje mami?
Mimi nataka kwenda nyumbani sababu imefika kiwango cha yeye kunipiga.
Anakupiga.
Inafika saa 9 usiku anaanza kunipiga, akinilazimisha.
Suluhu ni kutoka tu.
Mami, kitu gani kinakuzuia kutoka hapo? Kitu gani kinakuzuia wazazi wako kwa kutumia nauli utoke hapo?
Sijui juu nikijaribu kuongea na wazazi wangu, wakati naongea na wazazi wangu mambo inakuwa tu ngumu, sielewi, na kila mara ananitishia akiniambia nikitoka kwake nikienda kitu mbaya itatokea kwa mtoto. Saa mi naogopa.
Kitu gani kitafanyika kwa mtoto?
Kitu gani kitafanyika kwa mtoto?
Sijui, huwa ananiambia tu nikitoka niende nisimlaumu kitu itatokea kwa mtoto.
Hakuna kitu itatoka kwa mtoto wako.
Hivyo ni vitisho.
The more you stay with that man, the more atakupiga. Na ulimsikia mwenzako jana alikuwa yapigiwa mtoto.
Ndio.
Waweza hata kukupigia mtoto huyu. He's not worth your time.
Ni sawa.
Mami, ikiwezekana, wewe si uko tayari kutoka na kwenda nyumbani?
Eh?
Wazazi wako tayari kukupokea?
Ndio.
Basi toka basi. Kama wewe mwenyewe wataka kutoka, toka. Mtu anakudhulumu 2 weeks umejifungua, tena kwa upasuaji, anakudhulumu kingono, kindoa. Sasa huyo mtu wewe unaona anakupenda?
Hapana.
Wewe unampenda wewe?
Wakati alianza kunichapa tu upendo iliisha.
Upendo uliisha. Sasa wewe unaishi na mtu ambaye hakupendi na wewe umpendi, na bado uko na miaka mingapi?
Niko na 20 years.
20 years, you're still very young.
Mami, bado wewe ni mchanga sana.
My goodness.
Wewe bado ni mchanga sana kupitia madhila kama hayo.
You have a whole life ahead of you. Kwa hivyo, take a step of faith, wacha kuogopa, let him not intimidate you. Step away from this hurtful marriage. Hii ni ndoa ya machozi, ndoa ya mateso. Toka hapa, rudi kwenu, anza maisha yako upya.
Sawa.
Umesikia?
Ndio.
Lakini pia sikiza kipindi upate kusikia hisia na maoni kutoka kwa msikilizaji. But we wish you all the best, and please, when you leave this house, let us know.
Haya. Haya.
Sawa?
Sawa.
Hii huwezi zikwa nayo.